Kama mgombea mimi sina hofu yoyote kwa sababu niko tayari kupokea matokeo ya aina yoyote. Wanaoamua ni wale ambao tumepeleka sera zetu kujinadi kwao, kwa wakiona tunafaa basi watajibu kupitia sanduku la kura, lakini sina wasiwasi kwa sababu nimeshajiandaa kwa matokeo yoyote.
Ni Anthony Mavunde akizungumza baada ya kupiga kura katika kituo cha kata yake ya Makole, jimbo la Mtumba, ambapo hata hivyo baada ya matokeo kutangazwa aliibuka mshindi katika kata hiyo kwa jumla ya kura 107 kati ya kura halali 119 zilizopigwa.
Nikiwa kama mjumbe wa mkutano huu lakini pia mgombea, nataka nikiri kabisa kwamba mkutano huu umefuata taratibu zote, maandalizi yamefanyika vizuri na sisi tumeridhika na namna ambavyo taratibu zote zimefuatwa, na tunategemea kwamba kupitia mkutano huu itakuwa basi ndio fursa ya kuweza kupata wawakilishi wetu wa kubeba bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi ya udiwani na nafasi ya ubunge.
Kaimu mwenyekiti wa CCM kata ya Makole, ndugu Henry Nzuchi, akataka mshikamano miongoni mwa wana CCM mara baada ya uchaguzi huo kukamilika.
Nipende kutamka hivi, kuanzia leo kwenye mkutano huu makundi tumeyavunja au makundi nimeyavunja rasmi.
Kiti cha udiwani cha kata hiyo kimegombewa na makada watatu, ambapo Omari Haji Omari ameibuka mshindi akiwabwaga washindani wake kwa jumla ya kura 72 kati ya kura 119 zilizopigwa na wajumbe wa mkutano huu. Na hapa akapata nafasi ya kuongea na waandishi wa habari mara baada ya matokeo hayo kutangazwa, ambapo akaanza na shukrani kisha akaonyesha furaha yake kutokana na ushindi huo alioupata.
Kwa kipekee kabisa, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa. Lakini niwashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Makole, lakini niwashukuru kwa kipekee umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Makole, bila kusahau umoja wa kinamama nikimaanisha UWT wa kata ya Makole pamoja na jumuiya zake. Lakini kwa bahati nzuri siku ya leo tarehe 4 mwezi wa 8 katika kata yetu ya Makole tumefanya uchaguzi wa kura za maoni ambapo wananchi na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi wamenichagua kwa mara nyingine tena kuwawakilisha ili niwe diwani wao katika kata hii. Kwa kweli nimefurahi sana, siwezi kusema mengi. Ninawashukuru sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Makole.
Nao baadhi ya wajumbe wakawa na haya ya kusema.
Nafasi ni moja, kwa hiyo waridhike, na ndio maana chama kimeweka miaka 5. Kama safari hii kura zake hazikutosha, basi hata miaka 5 mingine kwenye uzima anaweza akapata. Warudi kama zamani, wafute makundi, waelewane, wafanye kazi pamoja.
Na nimekwisha piga kura. Kinachoridhisha ni kwamba uchaguzi umeenda vizuri, na nawaomba wagombea yoyote atakayepata hakubali, kwa sababu maamuzi ya wengi lazima yakubalike.
Jamani, kwa ushindi wa Omari leo tulikuwa hatulali, tunawaza Omari, Omari, Omari Haji, tunawaza atapita, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu na dua zetu Omari amepita. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu. Diwani mmoja tu, mitano tena.
Lengai ni mkazi wa kata ya Makole. Kwa kweli namshukuru Mungu maana tumekesha sana tukimwombea diwani wetu wa kata ya Makole, pia na mheshimiwa mbunge ambao ni watu ambao teuliwa sana kwenye kata yetu ambao tulikuwa tunawaombea sana. Hakika Mwenyezi Mungu amejibu dua zetu, maana ni wanasema ni heri zimu likujualo halikuli likakwisha. Hatimaye leo sasa yametimia, mgombea wetu tumempata ambaye ni Mheshimiwa Omary Haji. Tuna matarajio naye makubwa, kazi zake tumeziona, tuna shule, tuna barabara, mitaa yetu iko safi, mtaa umetulia, usalama kama wote. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu awajalie wote vyombo vya habari wote mliokusanyika kushuhudia matokeo haya leo ya mgombea wetu diwani Omary Haji. Mitano tena kwa mama, mitano tena kwa diwani wetu.
Ndimi Lucy Izengo wa Banda Media, Dodoma, Tanzania.